Ndugu zangu, nilikuwa nasema chini yetu sisi, kwa maana sisi juu yetu yupo dada yetu Mtanzania mwenzetu Barbara Hami Gonzalez, sio kama nimetamka vizuri au natamkwa Jemi, Kiswahili inaandikwa Jemie, sisi Waspanyola tunatamka Hemi Gonzalez. Barbara, uteuzi wake wote ni mashahidi. Baadhi yetu tulidhani bodi inatutania. Klabu kubwa kama Simba katika kipindi hiki chenye ushindani mkubwa, chenye siasa nyingi za mpira, chenye uhitaji wa matokeo, kumleta binti mdogo asiyejulikana historia yake vizuri huko nyuma katika mpira, tuliona bodi inatutania baadhi yetu. Tuliona kama vile hii bodi ya Simba hii haiko serious, na baadhi ya makala ziliandikwa andikwa nyingi sana. Bahati nzuri ametuprove wrong watu wengi tuliokuwa tunabeza uteuzi wake. Wengine hatukubeza tu kwa sababu yoyote ile, kwa sababu tu ni mwanamke, that's it. Wako waliobeza kwa sababu tu mwanamke. Mwanamke atakuwa CEO wa Simba? Ni vipi? Kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu akasema, mko serious? How serious you are? Yule binti anaweza kaongoza Simba yule? Huyu sio tu anaweza kuwa mtendaji mkuu wa Simba, lakini juzi nilimwambia pale Dodoma, namuona siku si nyingi anakwenda kukabidhiwa taasisi kubwa zaidi ya mpira duniani au ya Afrika au kwenye kamati kubwa za maendeleo ya mchezo wa mpira duniani. Ana vision, ana mission na ni mtendaji. Unajua, kwa mfano kama mimi nina vision na mission, lakini mimi sio mtendaji. I know myself. Yes. Mimi ukinipa kazi ya utendaji nimekuvurugia. Lakini nao muono, nao mtazamo. Sasa huyu ameongezewa na utendaji, lakini anapenda football. Unajua football lazima uipende, ila kubwa kuliko yote anapenda Simba. Tunaofanya naye kazi ametufanya sasa tu, wengine tulikuwa kama mimi na ndoa mpya lazima simu nzime usiku. Unajua mke mpya anahitaji ukae naye kwa muda mrefu, lakini kwa aina ya utendaji wa Barbara lazima simu iwe on, kwa sababu saa 8 usiku unaweza ukapokea maelekezo ya kuyafanya kwa ajili ya klabu ya Simba, na ametuzoesha hivyo. Niliona baadhi ya mitandao walisema Haji na Barbara hawaelewani. Na achaje kutoelewana na mwanamke mrembo kama yule? Mimi nina kichaa, mimi nina wazimu, mimi chizi, mimi zuzu. Nyie vipi, nyie watu wa wapi nyie? Dada yangu Barbara, hadhara hii wewe ndio nyota wa mchezo. Wanachama hawa, makofi haya wanakuonyesha wana imani na utendaji wako. Ukishaaminiwa na hawa waliokuwa nje waache wapige porojo, hawa ndio wenye Simba yao. Imani ya wanachama hawa, wanaamini utaendelea kwa kasi zaidi, kwa ari zaidi kuifikisha Simba inapopaswa iwe. Lakini pia utawajengea sasa wanawake wengine imani kwamba wanawake sio tu wakiwezeshwa, wakipewa fursa wanaweza.
Nisi haribu maneno mengi. Unajua unaweza ukapamba baadaye nikateleza. Ila mimi nawaambia, najua mnaniamini. Najua mnaniamini. Ndugu zangu, tuna jembe kwenye utendaji wa Simba. Don't worry about it. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atamlinda. Shekhe, huyu sio mtu wa kawaida. Huyu hafikirii kuhusu kalenda wala marathon. Huyu anafikiria mambo makubwa. Anafikiria mambo yenye manufaa kwa klabu na kwa nchi. Mmeiona Super Cup? Mmeiona Super Cup? Semeni mmeiona? Mmeona Visit Tanzania? Last lady, njoo dadangu, njoo, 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 njoo mama. Makofi mengi na tumpe heshima kwa kusimama. Makofi ya kusimama. Tumpe heshima ya kusimama. Yes. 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 Karibu, karibu sana dada yangu, uongee na hadhara hii.
Asante Bwana Haji. Umenipamba kweli kweli.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.